Hizi ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki waliokuwa wanamkubali P Diddy. P Diddy ni moja ya mastaa wakubwa sana duniani ambao walikuwa wanafanya mziki wa hip hop na wafanyabiashara wakubwa, lakini itakumbuka siku za hivi karibuni amekumbwa na masaibu ambayo yalikuwa yamemshindikiza na kumpelekea akawa jela. Alikuwa anasubiri hukumu ya kutolewa mwezi wa tano, ambapo hukumu ya kesi yake ingetolewa mnamo mwezi wa tano, lakini haiwezi kufika huko kwa kuwa makubwa yamemkuta baada ya kuwa amekula chakula chenye sumu akiwa jela. Na kwa nini amekula chakula chenye sumu na imekuwaje? Hebu tulia ni kuelekeze ishu ilivyokuwa. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, ambaye pengine ni mara yako ya kwanza kukutana na video hizi, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza, kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. P Diddy alikuwa amekumbwa na kashfa nzito ambazo zilikuwa zinamhusisha yeye kuwaingilia wanaume pasipokuwa na ridhaa. Unaweza ukajiuliza, mbona nchi ya Marekani inaruhusu ndoa za jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, kwa nini P Diddy yamkute haya? Yamemkuta haya kwa sababu alikuwa anawaingilia pasipokuwa na ridhaa zao. Yani inavyodaiwa kuwa alikuwa anawapa vinywaji ambavyo vinakuwa na vilevi ambavyo vitakufanya haujitambui, alafu mwisho wa siku anakufanyia vitu ambavyo sivyo. Sasa kwa nini amekuwa trending sana Tanzania na yeye yupo Marekani? Amekuwa trending Tanzania kwa kuwa kuna Mtanzania mwenzetu star wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz alienda kwenye jumba hilo akiwa yeye pamoja na meneja wake ambaye ni Babu Tale pamoja na mpiga picha wake ambaye ni Lukamba. Sasa watu hawa watatu walikuwa na maneno ambayo yanakinzana, ambayo yanapingana na kuonyesha kwamba pengine kweli Diamond Platnumz alifanyiwa vitendo hivyo vichafu, vitendo ambavyo alikuwa anavifanya P Diddy. Sasa P Diddy, kwa nini amelishwa sumu akiwa jela? P Diddy ana maadui wengi sana, kwa sababu mtu unapokuwa na pesa unakuwa na maadui wengi, na ndio maana hata ili sakata wanasema kwamba walio nyuma ili sakata ni maadui wake. Kuna tetesi ambazo au tuhuma nzito ambazo zinamkumba P Diddy ni kwamba alihusika na kifo cha Tupac Shakur. Kwa nini alihusika na kifo cha Tupac Shakur? Inadaiwa kuwa Tupac Shakur alikuwa ni star ambaye anakuwa ni tishio, na alikuwa anamtuhumu Tupac kwamba Tupac alikuwa anamtuhumu sana, alikuwa anamtuhumu P Diddy kwamba anasema P Diddy, ukienda kwa P Diddy lazima akufanyie vitendo vichafu ili uendelee kuwa star, yani lazima akuingilie hata kama we ni mwanaume ndio utakuwa star. Kwa hiyo vita hizi alianza kuzipata muda, na inawezekana kwamba hizi tuhuma zinaweza zikawa zina ukweli. Sasa kutokana na Tupac alikuwa ni star mkubwa sana, na inadaiwa kuwa wauaji waliomuua Tupac walitumwa na P Diddy, na hili ambalo lilikuwa ni kwamba Big ambaye alikuwa chini ya P Diddy alikuwa mshindani wake mkubwa alikuwa ni P Diddy. Sasa baada tu alikuwa ni Tupac, baada tu ya Tupac kufariki, Biggie haikupita muda naye akafariki. Kwa hiyo inaonekana kwamba P Diddy aliona Biggie anajua kwamba Tupac ameuliwa na P Diddy. Kwa hiyo hizi ni tuhuma ambazo zimekuwa zikipelekea mambo mengi kutokea. Sasa kwa nini amelishwa sumu? Inaonekana kuwa mashabiki wa Tupac ambao wapo jela wamemlisha sumu, wametengeneza vikosi vya kumlisha sumu. Sasa haya ndiyo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, lakini bado hali yake haijapewa taarifa kamili, lakini hali yake inazidi kuwa mbaya kwa sababu alikimbizwa, alitolewa katika jela hilo au gereza hilo lenye ulinzi mkali, akapelekwa mpaka hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu, lakini hali yake ni mbaya na sidhani kama itakuwa ina unafuu wowote. Lakini kubwa zaidi, ili upate habari hii na kuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele. Pia unaweza kwa comment hapo kwa kusema kama unahisi kweli P Diddy alihusika kwenye kifo cha Tupac au wewe una maoni gani. Lakini pia na kuomba labda wewe useme unahisi sababu gani ya P Diddy kulishwa sumu. Lakini pia unaweza ukamtakia heri apone, unaweza ukasema chochote kwa sababu wengine wamesema heri afe. Kwa hiyo nawe unaweza ukataja ukatoa msimamo wako. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.